Bana, kama limetoroka Mirembe.
Oya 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 oya, ni kama
Oya we. Oya, noma sana bana, hii ni Ghetto episode nyingine tena, au sio bana? Mimi ni msanuaji John Jackson. I got my boy Ibraah.
Chizi hapa kichaa mtu mbaya.
Karogo, yani anakwambia kama katoroka Mirembe. Oya, hivi kama katoroka Mirembe ilikuwaje ukaipata hiyo idea?
Hizo ni motivation za watoto wa mtaani. Sisi ni watoto wa mtaa, watoto wa ghetto, so yeah.
Watoto wa ghetto.
Yani kama tumetoroka tuko chap sana, muda hautoshi.
Makanza wanakwambia wenyewe.
Yeah.
Noma sana. Yo, niko na Ibraah kama ambavyo tumekwambia mwanzo. Na hivi Ibraah, kwa mtu ambaye ndo kwanza anaweza kawa anakufahamu.
Yeah.
Jina halisi la Ibraah na ndo jina lako kamili ambalo unatumia sasa hivi kwenye game hilo lenyewe?
Yeah. Yeah, ndio jina langu ambalo nimepewa na wazazi wangu pia.
Ibraah hivyo Ibraah.
Yeah. Ni Ibrahim.
Ni Ibrahim.
Yeah.
Ibrahimu?
Ibrahim Abdallah.
Ibrahim Abdallah. Safi. Maisha ya ghetto. Tupe experience yako kidogo. Life ya ghetto, the way ambavyo ulianza kigeto ghetto mpaka sasa hivi tunakuona.
Kigeto ghetto, ghetto tumepitia vitu vingi kwa sababu mpaka leo mnaweza nikasema nakaa ghetto kwa sababu nakaa nyumba kubwa nimepanga, lakini naishi mwenyewe. Kwa hiyo ni kama niko ghetto kwa sababu siko kwa msisi waga, tukiwaga nyumbani kwa wazazi wetu ndo tunaita nyumbani, afu ghetto ni kwa mchizi.
Maana ni huko ghetto.
So yeah, still niko ghetto. Maisha ya ghetto yana experience nyingi na ni maisha fulani hivi matamu. Yeah.
Ipi ni moment ambayo unaikumbuka kwenye maisha yako ya ghetto unasema this was the best moment of my life, yani kigeto ghetto. Inaweza kawa ni positive au inaweza kawa pia kimeyusho.
Je, sisi tulikuwa tunakaa watu watatu. Tulikuwa tunakaa watu watatu sehemu ambayo tulikuwa tumepanga kigeto ghetto. Tunapambana, tunauza makoti ya mtumba, wengine wanauza CD za kutembea zile za mkononi za series.
Hapo unaenda kama winga sasa au?
Yeah, hapo naenda kama winga hapo chinga mtu mbaya kabisa. So kuna kipindi kilikuwa kinafika kwamba bana leo hatuli barabarani, kwa tunakula nyumbani hapa mtaani. Kwa mwingine anatoa kama ni dagaa ni dagaa, mwingine anapika ugali, mwingine ataosha vyombo. Kwa maisha yale ni maisha fulani hivi ambayo hata leo nikikaa mwenyewe naamini kwamba da familia yangu nilipitia nao 1 2 3 wanangu. Yeah.
So ni wana ambao pia uko nao kwenye hustle till now au kuna wengine?
Yeah, of course, yeah, of course. Wapo kwenye mzunguko wa maisha yangu kwa sababu ni familia. Yeah.
Nice man. Nataka ile moments fulani za kigeto ghetto. Unajua kuna ile time tupo ghetto. Baba mama bana, mimi ndo nimechukua mama bana, mimi nakuja nayo basi jamani, maelekezo chapter 1 1 2 3.
Yeah.
Mfanye kama mmetoroka Mirembe.
Yani, hivyo ni vitu vya kawaida kwa sababu mnapokaa ghetto mnakaa wana, na muda mwingine inakuwa ni bana uko mtaani hapo, bana mwanangu saidie mwanangu bana nataka niingie. Kwa hizo zipo sana kwa sababu ndio maisha yetu ya.
Na kwenye music, I want to talk with kwenye issue ya music.
Yep.
Ulivyokuwa ghetto, the moment ambao umerealize kwamba yo, mimi I can sing na naweza nikafanya vitu na nikafanya muziki ukawa ni part of my life na nikaweza kufanya fresh zaidi.
Yeah. Oh, nadhani maisha ya ghetto yamenipa experience tofauti kwa sababu kipindi hicho nauza makoti ya mtumba.
Ilikuwaje?
Sikusahau kama niko na muziki kwa sababu ni kitu changu ambacho mimi nafanya muziki tangu niko darasa la pili. So ni vitu vingi nimepitia nikiwa ghetto, lakini vimenikuza kufikia hapa nilipofikia kwa sababu ni mtoto wa mtaani, nimeishi ghetto na wanangu. So yeah.
Sio kama unajibu sahihi hapo au umefanya siasa ghetto boy.
Nikujibu nini? Unataka nikujibu nini msanuaji? Msanuaji anataka kutusanua huko. Anakusanua.
Bana noma. Issue na mimi lengo langu ni kwamba ulivyokuwa umerealize kwamba bana sasa mimi nataka nifanye music.
Yep. Yep.
Ile moment ilikuwaje na ulianzia wapi especially kwenye issue ya music?
Music mimi nimeanza kufanya tangu nasoma darasa la pili, niko kijijini huko. Kwa hiyo nilikuwa ni mtoto wa mtaani, wengine wananiita chizi huyu anaimba imba ovyo tu, unaona, kwa ni jina langu tangu kitambo.
Mtwara hiyo sasa.
Ya watu wanachanga 200 200 100 100 wananigea. Nafanya muziki na waimbia watu, so yeah.
Ilivyokuwa safari sasa ya kujua kwamba okay sasa inabidi nichomoke nianze kupiga music serious.
Yes. Yeah.
Ilikuwaje?
Haikuwahi kuwa sio serious kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya muda wote na popote nilipokaenda nilikuwa najua kabisa kwamba niko na kitu ambacho Nahitaji kukifikisha sehemu, nahitaji pia kinifikishe sehemu. Yeah, kwa nilifanya sana kimkoa mkoa, watu wakawa wananisifia, "Bwana dogo unafanya vizuri sana, unafanya poa." Nikaona sasa huku mkoani nitaishia kusifiwa tu, afu mimi sio lengo langu kusifiwa tu. Yeah, so nikaja mjini nikaanza kuuza mamitumba hivyo, na nikipata kihela kidogo naenda studio najiinvestia kidogo na rekodi vinyimbo, kwa sababu msanii lazima urekodi kila time ili ujisikie, ujue unafanya nini, pia unahitaji kwenda wapi. So yeah.
Ngoma yako ya kwanza ambayo umerekodi studio ilikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa inahusu nini? Na ilikuwa studio gani?
Ni mapenzi. Kuna studio ya mwanangu mmoja anaitwa Ande, yuko Keko pale. Yeah.
Ulikuwa unamlipa kupitia hela yako za nili ambazo unazifanya?
Yeah, of course.
Okay, so baada ya kuingia kwenye muziki na kupata platform ya kuweza kuingia kwenye lebo ya Konde Gang, ilikuwaje ule mchakato hadi ukafika pale?
Yeah.
Ilikuwa vipi?
Mi nadhani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Konde Gang ni lebo kubwa, wamepita watu wengi, lakini nilipokuja kuwa chaguo lao ni kwa sababu nilikuwa najituma, nafanya kazi vizuri na yeah, wao of course walikuwa wanahitaji kitu kizuri zaidi. Yeah.
Yaani ile nani ambaye alikupa mchongo kwamba oya Konde Gang wanahitaji watu, au ni wewe mwenyewe ulicheck labda matangazo, labda walikuwa wameweka matangazo kwamba tunahitaji wasanii?
No, No, pale kwa Harmonize pale, obvious hata kama nyumbani kwangu pale sometimes nawakutaga watu wamekuja ambao wanaimba wanasema bwana nisikilize, naomba msaada 1 2 na 3, umeona? Kwa ni kama hivyo. Mimi nilikuwa naendaga kwa Harmonize, nimeenda kwa Harmonize I think ni kama mwezi mmoja na siku kadhaa. Umeona? Kila ninapomuulizia naona bwana dogo bwana huyu jamaa kasafiri yuko nje. Kipindi kile mzee maruti mengi sana kwa. Yeah, so nikapata bahati ya kukutana na Bonga. Bonga, Uncle Duke akanisupport kiasi cha kutanguliza kwa producer kufanya kazi. Tukafanya kazi. Of course siku wakati nafanya kazi alikuja DJ7 akaniambia dogo, akaniuliza ulizo baadhi ya maswali, unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi Buza. Nakumbuka mtu wa kwanza kuwa karibu na mimi zaidi Konde Gang alikuwa DJ7, kwa sababu ile siku alinisaidia kitu kama 2000 ya nauli ya kurudi nyumbani. So yeah.
Ilikuwa ni kwa Lulenge au Mama Kibonge?
Kwa Lulenge pale mtaani.
Okay, so akakupa connection ukaweza kukutana na
Akanambia nyimbo yako nitajitahidi asikie Konde Boy, kwa sababu Konde Boy sasa hivi ni muda ambao anahitaji msanii wa kuwa naye. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sikujua kilichoendelea huko nyuma, lakini aliniambia alimsikilizisha, nikapigiwa simu like yo, vitu vimekaa hivi, kwa nikafika wakanisikiliza zaidi, kwa sababu alisema tumuite tumsikie kama anaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ili tuone kama tunaweza kumsaidia. So nikafika wakanisikiliza, wakanambia sawa, kuanzia leo unakuja ili tuone kama unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Safari ikaanza hapo na Konde Gang. Yeah.
So natamani kufahamu kwenye ile issue ya baada ya wewe kusainiwa na Konde Gang,
Yeah.
watu wengi wali react sana kwa in a positive way, especially wasanii.
Yeah.
Ni kama vile walikuwa tayari washakufahamu kwamba bana, udogo bana, mbona tunamfahamu, so kupata mashavu ni kama vile ilikuwa ni kama baraka hivi, au ni watu walikuwa na expect kuweza kupata kitu kama hicho. Ni kwamba tayari kuna projects zako zingine ambazo uko tayari ushaziachia, au ilikuwa vipi? Au kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao ushafanya nao kazi?
Nisiwe muongo, kuimba nilikuwa naimba, lakini unajua kuwa yule msanii ambaye unaimba kitu watu wakakaa wakakusikiliza. Sikufikia hiyo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, Konde Gang imefanya kazi kubwa sana. Na usiwe mchoyo wa fadhila unapokiona kitu kipo kinafanyika na umekiona kabisa umekishuhudia. So mimi nishukuru sana Konde Music kwa kukuza kipaji changu. Yeah.
Okay, turudi kwenye maisha ya ghetto kidogo. Make unajua, make ndo yeye mwenyewe ya kuwasanulia wana, unaona pia. Ishia kufikia level kwenye maisha ya ghetto, like ukalala njaa, yani kwamba bana leo bana kwa kweli leo hapatokeki, yani leo inabidi tuishi kama tunavyoishi tu, no way out.
Na kulala njaa kigeto ghetto ni vitu vya kawaida kwa sababu mimi nakumbuka ulikuwa mwaka gani tushalala sana na njaa kwa sababu vitu ni vingi na tumepitia kwenye vitu vingi, of course. Vitu vingine ukivikumbuka vinatia uchungu. So yeah, kulala njaa ni kitu cha kawaida kwa kijana ambao unapambana. Of course tulikuwa tumetoka, unaweza ukatoka siku ukaenda kuuza CD na usiuze CD hata moja, ukarudi zako na CD zako nyumbani. Nakumbuka kuna siku nilitoka Tabata Mawenzi mpaka Buza kwa Lulenge kwa mguu, kwa sababu nilienda nilizungusha CD na sikuuza CD hata moja. Kwa Nikampigia anko, nikamwambia anko, da mimi leo nimeteleza, afu naye akaniambia mimi niko mabovu, so ikabidi nirudi nyumbani.
Na wanko sasa ukaanza kuzichapa mdogo mdogo.
Yeah, nikazichapa mdogo mdogo, katiza zangu Buguruni. Nikafika nyumbani nikashukuru Mwenyezi Mungu, nikalala, nikatafuta nauli ya kurudi kesho mjini. Yeah.
Nakubali. So turudi sasa kwenye music zaidi. Project yako ya kwanza ambayo unakumbuka ulivyoifanya Konde Gang, ilikuwa ni project gani na una moment gani ambao unaweza kuwa unaikumbuka?
Yeah. Nadhani project yangu ya kwanza kuifanya Konde Music haijawahi kutoka na yeah, haijawahi kutoka kwa sababu kipindi ambacho mimi nilitakiwa nitoe nyimbo zangu ni kipindi ambacho producer Bonga alikuwa na utofauti na Harmonize, so akaondoka na nyimbo zangu zote.
Acha basi.
Yeah, kwa hiyo ikawa sikuzipata tena, na mimi nilivyotoa nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa ndio hiyo hiyo nyimbo moja ambayo niko nayo ndani, sikuwa na nyimbo nyingine yoyote. Kwa sababu management ilikuwa inataka nyimbo watoe, alafu mimi sina nyimbo, nyimbo anazo producer Bonga. Nikimtafuta vitu vinakuwa vingi kwa sababu wao wamekorofishana na wana matatizo yao, so yeah, ikabidi niende kwa mwanangu Kapipo pale ndo nikapika ile ngoma ya kwanza na ikatoka. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, sio kitu kidogo. Yeah.
Naikumbuka pia ilivyokuwa imeenda viral sana ile track.
Yeah.
Ilikuwa noma sana. Nini ambacho unakuwa unaamini zaidi wewe kwenye maisha yako yani? Yaani ile falsafa ambayo unaiamini kwamba bana, this is my falsafa kwenye maisha yangu.
Cha kwanza ni kuamini tu kwamba Mungu yupo na kufanikiwa kupo kwenye lolote ambalo unaamua wewe kuliwekezea nguvu na akili yako kwamba hichi ndo kitu changu, haya ndo maisha yangu. Yeah.
Kwenye ile ngoma ya kwanza ambayo ulikuwa umeenda kurekodi siku hiyo, wakati uko kwenye maisha yako ya ghetto studio Keko, si ndio? Ilikuwa inahusu mapenzi. Ni issue ambayo ilikuwa imekutokea mwenyewe na ilikuwa moment yake ilikuwa vipi?
No, sometimes music inakuwa ni maisha ambayo watu wanaishi, kwa sababu mimi ni mtu wa kufikisha ujumbe kwa watu. Maisha ambayo watu wanaishi, maisha ambayo sometimes nayapitia mwenyewe, lakini kikubwa nitengeneze kitu kizuri ambacho kwangu mimi pia ni biashara na mtu mwingine akisikiliza atajifunza kitu au ataelimika kupitia muziki wangu. Yeah.
So kuna namna yoyote kwenye ngoma ambazo umeshazitengeneza zina uhusiano wowote na maisha yako halisi yani?
Yeah, of course.
Ni ngoma gani na ilikuwa ina moment gani?
Kwa mfano nyimbo kama Sawa inasema, asante Mungu Baba uliye mwema, nimeiona siku nyingine ya furaha, hali sio haba sio njema, ya kuniponya nipate hata chembe ya furaha, wana wazazi wananitegemea na nakaribia mimi kuitwa baba na mimi ndo nguzo alo. And of course ni vijana ambao tunapambana, lakini umri unaenda, unaona vitu bado havijakaa sawa na wazee bado wanakutegemea kwa sababu wao washamaliza, wewe ndo kijana unatakiwa uonyeshe njia kwamba tunaelekea huko wazee. Yeah.
Na ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi ni mtoto wa tatu.
Mtoto tatu.
Yeah.
Wa kwanza unafanya music au ni wewe peke yako kwenye familia?
Na hapa mimi ndo nafanya music peke yangu. Yeah.
Na reaction ya familia baada ya kusema bana sasa unabidi uingie kwenye music ilikuwaje?
Oh, mama yangu ni mtu ambaye hapendi kabisa mziki, yani haupendi mziki, siwezi kuwa mwongo kwa sababu ni mtu wa saratano. Na kuna kipindi nilikuwa nikienda kufanya music sili nyumbani, kwa kila kitu anakataza. Of course mimi nimeanza kuimba niko mdogo, so ni mazingira ya kutegemea nyumbani. Lakini kuna kipindi kilipofika nikaona kama ni maisha, kila mtu anajua anaelekea wapi, kwa lazima utafute kile ambacho unaamini hichi. Hata leo mzazi wangu akikwama anapa kujivunia mimi kwamba mimi ni Ibraah na wao walishafanya vitu ambavyo wamevifanya kwangu, so yeah. Yeah.
Nice man. Okay, back to the music pia. Konde Gang. Unaweza ukaimention kama ni lebo ambayo imebadilisha maisha yako kwa namna gani?
Imebadilisha maisha yangu kwa kila aina ambayo watu wananifahamu saizi, kwa sababu the first time hakuna mtu alikuwa anajua kama kuna mtu anaitwa Ibraah anaimba. Waliokuwa wanajua ni wachache labda kutoka hiyo sehemu ambayo nimetoka, mambo niliyofanya kule, lakini kitown town na hamna mtu alikuwa anasanuka kwamba kuna Ibraah. So yeah, Konde Gang kama imesanua watu kwamba bwana dogo yuko vizuri, dogo anafanya, tumsupport. Yeah. Nakumbuka hata Harmonize mwanzo wakati ananitambulisha alikuwa anawaambia wananchi kwamba mimi sina nguvu ya kumkuza msanii kufikia popote, lakini nyinyi ndio mnaweza mkamkuza.
Mbagala, ilikuwa ni Mbagala ile kipindi kile?
Yeah, kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, yani kitu kikubwa sana.
Okay, maisha ya kukaa kwenye lebo kwa sababu tunaona sasa hivi wasanii wengi kama wanachomoka hivi kwenye malebo wanaona da, kama wanaona kama sio mchongo tena, wanaamua kujikata, wanaamua kujikata.
Mchongo sio mchongo. Mchongo mchongoma.
Kwako vipi imekaje? Una mpango wa kuchomoka siku moja?
Mimi kikubwa namuomba tu Mwenyezi Mungu kwa sababu muziki ni biashara Lakini pia hatuombi kuwa na matabaka matabaka kwa sababu sio kitu kizuri, right? Kama itatokea, ya, itabidi itokee. Kama haitotokea, haitotokea kwa sababu binadamu wanapoishi kunakuwa kuna vitu vingi. Yeah.
Maana wengi wao wanakuwa wanasema bana, sasa naona kama bana nishakuwa sasa, ni kama kijana amekaa katika familia, sasa inabidi sasa nijitegemee sasa.
Inategemea, inawezekana ukajitegemea pia, lakini Konde Music kama Konde Music ikawa na part yao kwenye mziki wako. So ni vitu vya kawaida, ni biashara. Labda huku kwetu ndo watu hawajaviendea zaidi, hawajui muziki zaidi kwa ndani zaidi, kwa sababu muziki ni percent tu. Mnaweza mkawa watu hata 100, lakini kila mtu ana ile senti yake ambayo anapata kwenye hicho kitu na anajua kwamba mimi nafanya kazi hapa na hichi hapa ni cha kwangu. So yeah.
Ni kama vile labda tuseme labda kama Lil Wayne hivi anavyokuwa anachukua bado maokoto yake kutoka kwa Drake.
Yeah. Yeah, of course.
Licha kwamba Drake ana ovyo, lakini bado alikuwa young money kwa Lil Wayne, Lil Wayne bado anazidi kuchukua maokoto yake.
Yes, of course. Yeah.
So ni msingi ambao unatamani kuona ukiwa unatokea hivyo, ni biashara design hiyo kwenye game au?
Na ndo ni biashara nzuri kwa sababu msanii kila siku anakuwa anahitaji kufanya vitu ambavyo yeye ana ndoto navyo. Na lebo zetu tukisema tuweke kwamba bwana mtu akitaka kuchomoka iwe hivi iwe hivi, mambo akiwa mengi yanakuwa pia yanakuwa kama yanatulia vipaji.
Watu wacheze na B tu. Mambo ya BB.
Na mtu aanze kucheza na stress za bia hapa sasa hivi.
Oya, sasa si ni mtafutano mzee mwenzangu.
Ni stress.
Unakuwa kama umetoroka Mirembe.
Ni stress kwa mimi namuomba Mwenyezi Mungu tu.
Au unakuwa labda mwenye lebo naye anataka bana, labda kwa sababu nishafanya uwekezaji wangu mwingi wa kutosha kwako, so nahitaji return yangu iweze kurudi. Maybe kwenye B ndo inaweza ikawa ni sehemu mojawapo ya mimi kuweza kupata faida ya kile ambacho nimekuwekeza kwako.
Lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, BASATA wapo na kila kitu kipo. Mkataba unaosaini inategemea na hiyo kampuni ilikulipa kiasi gani. Je, ina haki ya kukutoza hiyo hela inayokutoza? Vitu viko vingi, so yeah.
No, lakini kwako binafsi?
Kwangu binafsi mimi niko sawa na sina tatizo nao. Siku likitokea kuna tatizo hamtaliona kichaa tena hapa, mtu mbaya. Oya.
Kwa bana ndio hivyo bana, imefikia ukomo, lakini it's good for the game mwisho wa siku.
Yeah. Yeah, ni kitu kizuri kwa sababu pia inaleta chachu kwenye game kuona kwamba mtu ambaye alikuwa kwenye lebo, amekaa kwenye lebo, amefanya vitu vingi, sasa hivi anaweza kukaa akafanya mwenyewe kitu na kikaonekana kwamba ni kitu. Mimi naona ni big time sana. Yeah, kwa sababu ni ile inaitwa ni kumpa mtu kitu ambacho hakuwa nacho, power ambayo hakuwahi kuipata, kwa sababu ukiwa free kuna vitu vingi unaweza kufanya. Yeah.
Upo ni ushauri ambao ushawahi kupewa na Konde kuhusu music, na mpaka sasa hivi bado upo yani kwenye mind yako na ndio ambao of course unaishi nao?
Kikubwa ni kuheshimu watu, muheshimu kila anayekuheshimu, lakini pia hata wasio kuheshimu wengine kama wanapaswa kuwapa heshima waheshimu. Yeah, so
Kwenye industry,
kwenye industry na kila sehemu ambayo kwa sababu Harmonize sio mtu ambaye yuko kwenye maisha yangu kwa sababu ya muziki tu. Tunaongea vitu vingi na ni bro kabisa, so yeah, tunaongea vitu vingi.
kwenye mahusiano, labda sio kushauri kitu chochote kwamba bana mdogo wangu bana, aste aste kidogo, maana bana huku bana kidogo
Mimi nadhani mahusiano hashauriwi mtu. Mahusiano ni ya baina ya mtu na mtue. Mtu na mtu anayependana naye.
kwa hujawahi kushauri, yani Konde hajawahi kushauri kuhusu mahusiano.
Sijawahi kushauriwa chochote. Yeah.
Na ile nanili ya Ode ilisha, ile ya Ode ya kushauri chochote ile.
Ode nini hiyo? Ode speak nani?
Ile ya Odemba bana. Makechukua headline sana ile bana. Da bana ndio hivyo bana. Kijana kajitupa.
Odemba ni sister, sema ni mtu ambaye aliona kipaji changu akaamua kunisupport. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ya. Ni kitu kikubwa pia.
Yeah. Okay.
Yeah.
Katika bado hujatoa album, si ndio? Ila ushaachia EP nadhani ilikuwa.
Album mimi nishatoa album.
Ah, yeah.
The King of New School.
The King of New Schools.
Yeah.
Ile album kwako ilikuwa ina maana gani na ilikuwa ina kitu gani ambacho kina represent wewe?
Album ilikuwa ina vitu vingi. Kinacho represent mimi ni mwimbaji kwanza ni Ibraah, ni mtu ambaye anawasilisha ujumbe kwa fans wake, watu ambao wanapenda muziki wake. Lakini pia kitu kikubwa ni ukisikiliza albamu yangu vizuri, kila nyimbo ina topic yake na inaeleweka vizuri. So watu waliopata bahati ya kusikiliza na imani wameenjoy sana, lakini pia kama hujasikiliza, pita sikiliza magoma yako kibao. Lakini siku hizi mimi natoa mangoma kila saa, kila muda, so Watu wakae tayari kuenjoy muziki mzuri.
Au sio? Nice man. Kwenye maisha, so far wewe maisha yanakufundisha kitu gani mpaka hapo umefika leo? Unasema bana da, kikweli mpaka sasa hivi hichi ndo moja kitu ambacho naweza nikawa nimekilearn kupitia.
Kitu ambacho amenifundisha maisha ni kuyaishi tu, kwa sababu ni lazima tuishi. So, yeah, ni kuyaishi.
Kwamba ni lazima kuishi tu.
Yeah, yani lazima tuyaishi maisha, kwa tunaishi. Yeah.
Noma sana. Of course kwenye moja kati ya tracks zako ambazo ushawahi kuzifanya, ambazo mpaka sasa hivi unasema hii ni moja kati ya verse yangu ambayo nishaiandika na ilikuwa ina maana kubwa sana kwenye maisha yangu, pengine watu walikuwa hawafahamu hiyo verse ilikuwa inakuhusu kiasi gani wewe mwenyewe binafsi.
Nyimbo ambazo zinahusu maisha yangu ni nyingi, lakini pia
Microphone kidogo, yeah.
nyimbo ambazo zinahusu maisha yangu ni nyingi, na kila wakati ambao natoa nyimbo ambazo ni inspiration zinakuwa ni nyimbo ambazo mara nyingi zinakuwa kwenye maisha yangu. Kwa mfano nimetoa nyimbo yangu moja inaitwa Mtaa, sasa hivi iko kwenye ya piano, nimefanya na producer Speso. Inasema mi mtoto wa mtaani nilokoko vyakula vya misaada, hali yangu ngumu mwenyewe ndo najua, sio kwa mama sio kwa baba. Imani yangu kuna lizali najua anayegawa ni Mungu Baba, na tunakula vile wanavyovibagua, sio mapiza wala mabaga wala mabaga. Stori ya maisha yangu sio sawa na mwonekano wangu, mengi niloyapitia mwanangu, jalala ilikuwaga ndo geto langu. Stori ya maisha yangu inahuzunisha mwanangu, ndo maana chako chako changu changu, usikae mbele ya riziki yangu. Hey, mi mtoto wa mtaani, yes, nimekulia mtaani. Yeah, so ni nyimbo ambayo inazungumzia maisha yangu kwamba ni mtoto wa mtaa. Vyakula vya msaada ni wale watoto ambao tumekuwa uswahilini kabisa. Like leo unaweza ukasimama kwenye pembe ya nyumba hivi ukaona chakula kwa jirani ukapita ukala ukaendelea na maisha. So yeah, ni vyakula vya msaada ndio vimetukuza na mpaka leo tumefika hapa tulipo. So yeah.
How do you maintain your money? Yani pesa yako una maintain vipi? Maana sio kusema labda kwamba unaonekana sana viwanja, ni mara chache sana, yani nadra mno yani.
Yeah. Hamna kupati.
Kwa nini?
Tuna party home.
Kwa nini?
Kwa sababu ni vijana tunahitaji ku make sometimes. Kwa kama vitu havina sababu ya kufanya sio lazima kufanya. Yeah.
Kwa nini unahisi haupendi kupati? Au vitu gani ambavyo vinakuwa vinakukata kwenye maisha ya kupati? Especially like kutoka hivi nini?
Kutoka of course natoka, lakini huenda sehemu nazotoka ni sehemu ambazo sio sehemu za watu kutoka. Mimi naweza nikatoka nikaenda zangu beach, nikala zangu upepo, nikarudi zangu nyumbani nikapumzika. Watu wanatoka wanaenda club. Mimi club sio sehemu yangu kwa sababu sio, yani sio, siko ndani sana kwenye vitu vya kupati party kwamba leo nimeenda huku party bwana tumepati.
Oh, ya noma.
No.
Unaonekana kwenye clip nini nini, sio mbanga zako.
Sio maisha yangu ya. Kama kutakuwa na biashara ni business ya. You can.
No money.
Sasa naenda kufanya nini?
Okay, kwenye life la kupati, vitu gani ambavyo unakuwa haupendezwi navyo? Yani unapokuwa ukienda club labda, vitu ambavyo unasema da, mieyusho bana, hivi vitu vinanikata, naona kama sielewi hivi.
Yeah.
Unajua kuna ile namna unaenda tu club mwisho wa siku unaona da, ya tu vitu gani? Okay, ngoja nijikate.
Kuna jinsi tu ambavyo kuna watu hawawezi kuishi kwenye usawa ambao watu wapo. Like unaweza ukawa uko na rafiki yako, like ni sehemu nyingine mnaweza kutaniana, akakuta na watu wengine hawajui unaongea nao nini ba. Unajua mambo mengi. Yeah, like anaweza kaongea kitu ambacho watu waliopo karibu yako huenda kulikuwa mnaongelea vitu vya biashara, kwa sababu biashara ni popote sasa hivi, maisha yamebadilika. Yeah, unaongea vitu ambavyo mtu mwingine aloka pale kama anataka kukupa mkwanja wa maana, anaona kama huyu ni kiande. So hizo zinakuwaga zinakata ya. Kwa kama tunajuana tunajuana, sababu tukikutana sehemu kuwa basi mtu kidogo.
Una chill kidogo.
Yeah.
Sio mambo fulani mengi mengi.
Yeah.
Nice man. Konde na lifestyle yake na wewe mwenyewe ukiwemo mule ndani. Kuna namna yoyote labda lifestyle yake hauhusiana nayo moja kwa moja, au kuna namna yoyote kama unakuwa unahusiana nayo moja kwa moja, au wewe tayari una life yako nyingine ambayo unaishi nayo?
Oh, mimi niko na maisha yangu naishi, kwa sababu ni msanii ambaye wamenikuza, nimekuwa na watu wanajua kabisa kwamba Ibraah amekuwa na maisha yangu binafsi na familia, umeona. So yeah, niko na maisha yangu naye pia yuko na maisha yake, lakini inapohitajika swala la kikazi, biashara, tunakuwa tuko pamoja kwa sababu ni company moja. Yeah.
Vitu gani ambavyo vinakuwa vinakukata kwenye industry ya entertainment kwa ujumla? Mbona unasema bana hivi kwa kweli hii mieyusho?
Ni watu kujivika ukubwa ambao hawana.
Hivi uko na maana gani kusema hivi? Watu wanajivisha crown, si ndio?
Mziki bana. Mimi niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua mziki bana, mziki una mambo mengi. Lakini kikubwa ni mtu una play part yako, na kama watu wanajinyofolea minyama, acha wajinyofolee minyama. Sahani ni kubwa, kila mtu ale kwa upande wake, maisha yaendelee. Yeah.
Okay, hiyo kwani hiyo kauli mpaka unaisema ni baada ya kuona kitu gani? Au kuna kitu fulani kilitokea ukaona da hii bana sio sawa?
Ni baada ya kuona vitu vingi, kwa sababu mziki wa Tanzania unahitaji kwenda zaidi, unahitaji kuwa ni mkubwa zaidi ya hapo ulipo. So kama kuna watu wanafanya harakati za kusonga na mziki mbele, alafu kuna mtu anafanya harakati za kuzima ndoto za mtu, nafikiri ni kitu gani hicho? Ni kitu kibaya. Yeah, so kwenye industry kuna vitu vingi of course, hatukatazi kwamba kuna husda zile za chini chini. Lakini msiminye sana kwa sababu ni mziki, watu wanatakiwa twende. Watu wanatakiwa twende. Yeah, so mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Ushaiona hiyo? Yaani ukashuhudia ukasema bana hii kweli bana.
Zipo, yani zipo, zipo. Zipo, ya, zipo. Kwa sababu kupeana energy sio kwenye njia moja. Njia za kupeana energy ziko nyingi. Yeah. Natakiwa tu watu waelewe kwamba hii ni biashara, tutengeneze misingi ya muziki wetu kutoa hapa kupeleka sehemu nyingine. That's it. Yeah.
Pengine umeifunga hiyo. Sio kama ambavyo mimi nilikuwa nataka tuiweke. Unajua unavyosema ile labda yaani unajua kuna zile unakuta labda unaenda kupiga show au sio bana?
Umenikosa hapo, umenikosa hapo.
Umeenda kupiga show, umefanyiwa figisu fulani bado unatakiwa uanze, mara fulani kapandishwa kwa sababu tu labda ni fulani.
Hizo zipo kwa sababu ni biashara, so acha tuendelee kupambana nazo kwa sababu ndio kitu ambacho pia watu wanahitaji, wanapenda competition, so let's go.
Kuchanyua waya fulani ile unapanda bana, oya mic haisikiki.
Yeah.
Oya wizo mic haisikiki.
Watu hawapendi kuona umejipata. Unatuimbia oya we na unataka ufanye vitu mbele yetu.
Unaona kama unafanya kirahisi hivi.
Huyu vipi dogo huyu? Lakini tunasonga.
Yaani hivyo tu tunaondoka bana.
Yeah, lakini tunasonga. Mwenyezi Mungu anabariki na mikono iko mingi. Mimi niwaahidi tu mashabiki zangu kwamba 2025 ni mwaka ambao mimi mwenyewe pia nimeuota, nina vitu vyangu kibao vingi vya kufanya, so watu wakae tayari ya kuenjoy muziki mzuri hapa tu hapa Valentine inakuja hapo, namwaga tu magoma goma yamejaa kibao yako ndani. Lakini pia tukimaliza mwezi mtukufu hapo, ya tunaondoka vizuri kwa yeah.
Safi. Creativity yako woga unaipataje? Yaani kubuni kitu unapokuwa unataka kutengeneza ideas, unaweza ukaipata sehemu gani?
Yeah.
Au unaweza ukaipata mtu mwingine unaweza ukaipata ukiwa umechill kama hivi kwenye upepo wa bahari unapovuma nini, mwingine labda washroom akiwa amepoa washroom unaweza kupata idea. Wewe kwako unapata vipi idea?
Sasa mimi maisha yangu yote ni mziki, kwa sababu nikiwa kwenye gari nimefunga sound ya kujitosheleza, nikiwa niko home niko na vitu vyangu ambavyo ni mziki like everywhere. So popote mimi naweza nikapata kitu kizuri na nikipata na kihifadhi, kama ni cha kufanya baadaye nikafanya, kama niko studio. Lakini mara nyingi sana napendaga nikiwa studio ndo nafanya, nasikia beat nafanya moja kwa moja, maisha mengine yanaendelea.
Unaamini kwamba muziki sasa hivi unahitaji kufanyiwa uwekezaji mkubwa? As kama msanii anataka kutoka, kwamba ni lazima afahamu kwamba biashara, lakini pia na namna uwekezaji wake ambavyo hivyo inabidi aufanye kwa ajili ya muziki wake.
Sana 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 sana, kwa sababu mziki mara nyingi mtu anapoanza kutoa msanii au kufanya kitu, msanii anakuwa bado hajamachua, hajawa yule mtu ambaye anaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa mtu ambaye hajaweza bado kufanya vizuri zaidi anatakiwa awekezewe pesa nyingi ambayo ina favor vitu vyake kufika kwa urahisi kwa watu. Yeah, lakini ukiwa msanii kama kwa mfano msanii kama alivyo Ibraah sasa hivi, ni pesa ndogo tu. Ni pesa ndogo tu.
Ambayo
Tukisha clear hapo tutajiona sehemu nyingine pia. Yeah. Yeah.
Master J siku moja alisema sasa hivi bana msanii, yani at least ili aweze kufanya biashara vizuri ya muziki, at least awekewe uwekezaji wa kama milioni 500 na kuendelea.
Yeah. Yeah. Sasa hiyo inategemea pia na kipaji cha msanii ukoje, kwa sababu unaweza ukamwekea mtu hata bilioni lakini asiende popote kwa sababu ya uwezo wake na ufanyaji wake sio kitu ambacho watu wanakihitaji. Yeah.
Unaamini kuna lebo ambazo zimesaini wasanii ambao wana vipaji vya kawaida afu wamewekewa hela nyingi na unaona kabisa mwendo wao kidogo aste aste?
Yeah, of course. Yeah, of course, kwa sababu lebo zote zinazobaki Tanzania ziko zina maredio, ambazo tunaziita ni lebo kubwa. Zina maredio, zina ma TV. Hiyo ni nafasi kubwa sana kwa msanii. Una TV nyumbani, una redio nyumbani, bro. Hicho sio kitu kidogo. Ya, kwa sababu msanii ni habari, habari ni msanii. Kwa kama una sehemu ya kufikisha habari yako mapema na watu wakakutazama kwa wakati, hiyo ni nafasi kubwa. Yeah, hiyo ni nafasi kubwa sana.
Kweli.
Yeah.
Na in terms of uwekezaji hapo hapo. Kwako wewe binafsi unahisi uwekezaji upi au ni kiasi gani cha pesa ambacho labda mwekezaji sasa hivi ambaye anaweza akasema bana, sasa bana, hichi ndo kiwango cha pesa ambacho naweza nikawekeza kwa Ibraah ili muziki wake uweze kuondoka zaidi?
Ndio maana nikakwambia hiyo inategemea na biashara, watu wamekaa wameongea nini, na pia msanii anafanya mziki kiasi gani. Yani Ibraah ambaye wewe ulimsikia 2020 sio ambaye unamsikia sasa hivi. Ni Ibraah ambaye amebadilika, anafanya mziki mwingine tofauti. So mziki unategemea kuinvest na msanii ambavyo anafanya. Msanii sasa hivi anahitaji kufanya kitu cha aina gani? Je, picha anayoitaka na sisi tulioko nayo ni sawa? Kitu ambacho kinawezekana? Ya, mkiinvest mkikubaliana kwamba ni sawa, mnaweza kuinvest hata ikiwa ni B3, B4, mnaweza mkainvest kwa sababu ni mziki, ni biashara. Inategemea na nyinyi mnahitaji return ya aina gani.
Na kwenye issue ya nilikuwa nataka nizungumzie kwenye issue ya wasanii sasa hivi. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na tabia, by the way, ambazo zimekukata kwenye industry ya entertainment kwa ujumla. Lakini vipi kwenye upande wa muziki? Zipi ni tabia ambazo zinakukata zaidi kwenye muziki? Especially kwa wasanii.
Nadhani ni kufululiza kutoa mangoma ambayo yani hayana hatua. Ni hapo, ni nyimbo tu zipo kwa sababu ni nyimbo tunatoa kwa sababu ni nyimbo. Jue msanii lazima unapofanya kazi uangalie nimepiga hatua gani na watu niloko nao ni watu kiasi gani na nahitaji kutengeneza watu wangapi. So watu waangalie kwenye vitu vyao ambavyo kwa sababu msanii ili uwe mkubwa ni kukusanya watu. Msije mkajiita mnajenga watu kumbe mnaua watu, afu hamjui kama mnakosa mnapoteza watu. Inakuwa ni mbaya zaidi kwa msanii, kwa sababu kama msanii ulishakuwa ukafikia hatua ambayo kila mtu anakuimagine wewe ni msanii wetu, tutakupenda bro. Yeah. Ama magomvi ya kawaida ni magomvi ni yapo kwa sababu watu wanahitaji kuona hatua za watu, wanapiga hatua, wanafanikiwa, watu wanaleta vitu tofauti nyumbani. Yeah, so
Noma sana.
yeah.
Hivi ile moment ya bendera ya Tanzania kukuletea kashikashi ilikuwaje ile?
Namshukuru Mwenyezi Mungu haikuleta tatizo sana, lakini kwa sababu nilipanda kwenye lile ghorofa pale, ile ilikuwa ni ghorofa 34. Yeah, kwa mashabiki wengi walilalamika sana, wengine walinifuata inbox na kuniambia bwana, ulichokifanya sio kitu kizuri kwa sababu hawakupendezwa nacho. Lakini kuna wengine walinifuata, wewe ni unyamwezi unyama, maisha mengine yaendelee.
Tuondoke.
Kwa kama kuna ambao niliwakwaza, na nashukuru Mwenyezi Mungu niliwaomba radhi kwa sababu sio kitu kizuri pia ukiona mtu kitu hajakipenda basi labda kuna namna kime. Yeah. So niliwataka radhi kama kuna ambao wamekwazika, lakini katika hali ya upambanaji kujitafutia kile kitu ambacho mimi nakihitaji kwenye kujenga misingi yangu ya kitu changu ninachotaka kukijenga, ya kumjenga Ibraah. Yeah.
Kuna story fulani zilikuwa zimeingia hapa katikati kwamba ulikuwa umetoa kauli kwamba ambayo inaonekana kama ni kama vile unadhihaki legends wakubwa kwenye game na kila mmoja akaleta tafsiri tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Kina Baba Levo Mixer kukuandama andama sana bana, vipi Chali inakuaje na nini?
Mapua bwana.
Ilikuwaje na kwa nini unahisi waliamua walifanya hivyo na walikuwa sawa au?
Unajua mziki wa Tanzania, kila mtu amekuwa kwa shida zake alizopitia, na kila mtu anachokifanya ni kitu ambacho yeye anaamini kwamba hichi ni kitu sahihi. Mimi sikuona sababu ya Baba Levo kuja kuongea kwa sababu hakuwepo eneo la tukio na hakuwa karibu na hata tukio.
Na wewe ulikuwa unazungumza nini pale kiasi ambacho yeye aka react kama hivyo?
Nakumbuka niliulizwa kwenye TV moja, nikaulizwa ulishawahi kukutana na wasanii wa WCB? Nikamwambia nishakutana nao, Zuchu, Mbosso, Mondi, mzee wetu babu nimekutana naye, watu wakacheka cheka, babu babu, lakini sasa ni babu yetu, sasa tutafanyaje? Umeona?
Mzee tena.
Umeona? Lakini mzee hakutaka salamu yangu,
Akaminya.
Watu hakutaka salamu, of course, kwa sababu yani kitu ambacho kilitokea. Mimi bro, kwenye maisha ya utani upo utani, na kwenye vitu vya kuzungumzia vitu ambavyo ni vya kawaida, na mtu ambapo amenionyesha kitu ambacho sio sawa, najua kwamba kile sio sawa, sio sahihi. Kwa sababu mimi nakumbuka wakati wao wana matatizo yao yeye na Harmonize, alinimesho, yani aliniposti yeye mwenyewe babu kwenye Instagram yake, Insta story, akaandika tutafanya show ya ukoo sijui I think kitu kama hicho ya na Ibraah akatagi na wasanii wengine, kana kumbe ni babu.
I remember, I remember.
Sawa. Sasa babu nakutana naye kwenye mazingira ya kawaida, maisha ya ndani tu ya kawaida. Bwana mzee wangu salamu tu, nashuka kwenye ngazi kama unanikimbia. Nikajisikia vibaya kwa sababu mimi ni binadamu.
Yeah.
Umenimesho kwa watu kwamba wewe ni babu, leo huku unanikataa.
Na unataka kuandaa na show.
Nikasema sawa. Kwa sasa kama babu kanikataa huku raiani, bora turudi Instagram ambako yeye pia aliyapeleka. Na ndio maana nimeiongea pale, sikuwa na hofu ya kuiongea, na siwezi kumhofia Baba Levo, siwezi kumhofia yoyote ambaye atatumwa kuongea kitu, lakini kitu kama kimanifest mimi na nimekiona sio sawa kwangu, lazima nikizungumzie, kwa sababu nisipozungumzia maisha yangu atanizungumzia nani sasa? Ya, wewe utakuwa ni binadamu wa aina gani? Mimi siko hivyo hata kidogo. Yeah.
So ndo the way ambavyo ilikuwa.
Yeah.
Zombie of course na akaja akakushauri pia hivyo hivyo kwamba bana mtake radhi bana.
Ya, sasa Zombie ni brother. Na lakini pia na Zombie alinitumia message ndefu sana. Sikumjibu. Nilichomwambia nilimwambia tu bana bro, sorry bana, kwa sababu lilipotokea tukio ni ofisini kwake. Huwezi kujua yeye ana makubaliano gani na Diamond. Huwezi kujua wana undugu kiasi gani.
Yeah.
Huwezi kujua wana urafiki kiasi gani. So lazima ukwazike kwa sababu ni nyumbani kwako palipotokea tatizo, lakini pia je, kesho mzee asiporudi pale kama mimi ndo nimewakusanisha vitu vyao. Kwa sikuona sababu ya kupanic na Zombie kumwambia sijui bro vitu ulivyoandika, lakini of course yeye mwenyewe pia aliandika, lakini vitu alivyoviandika pia havikuwa vina relate na kilichotokea. Naona aliposti video ya Rema na kina Bana wanakumbatiana, wanacheka nini. Lakini mimi nimekimbiwa sasa, ndio maana mimi nimeongea. Yaani hao wanakumbatiana, wana love.
Ungepata
Mimi mtu kani ignore afu huwezi kuni ignore kwenye kitu ambacho salamu sio lazima. Lakini kuna the way ambavyo kama hauhitaji salamu ya mtu, wewe ni binadamu tu. Hii salamu yako haiwezi kunipa kula, hainilishi, hainiongezei kitu chochote, hainipunguzii chochote. Lakini shida ni wewe umenimesha, alafu ulivyoniona mimi umekimbia kama kwa sikufeel kama ni sawa. Yeah.
In case ikitokea umekuwa approached kwa kitita kirefu sana na babu yako kama ambavyo unasema kujiunga kwenye lebo yake, hasa katika kipindi hiki ambacho kidogo vijana kama wanajikataa.
Yeah. Yeah.
Anasema bana, sasa mimi nakuwekea dau hili, nahitaji uwe kwenye timu, utakubali?
Yeah. Mbona sina tatizo naye mzee? Mimi sina tatizo naye, alafu mimi ni msela, mimi mtoto wa kiume. Watoto wa kiume wakiongeaga vitu vinapitaga. Kwa sababu hata juzi nimekutana naye pale kwa Zombie, nimemsalimia, nimempa mkono, maisha mengine yameendelea. Yeah. Yeah, lakini the first time niliongea kwa sababu kimetokea bro. Kitu kikitokea kimetokea. Na mimi kama nimekifeel, ya kila binadamu ana reaction zake na maisha yake, so usinijaji kwa kuwa wewe haukuwepo na hujui mimi ni nini, mimi nimefeel, so yeah.
Na wakati mmepeana mikono pale fresh, mlisalimiana na mlizungumza kidogo?
Yeah. Yeah, of course. Nimemsalimia, si mzee wetu. Nimemsalimia, nimempa heshima yake, maisha mengine yanaendelea. Yeah.
Lakini so hakukuwa na story nyingine za ziada.
Hamna story nyingine kwa sababu tulikuwa ni studio, kila mtu ana mambo yake ya kufanya. Yeah.
Bana Ibraah umetisha sana.
Thank you so much. Hello.
Bana producer, kama kuna chochote cha kuongezea? Tuko sawa eh? Sasa bana kinyamwezi sana.
Tumemaliza.
Yo, shout out kwa kila mmoja ambaye ameitazama Ghetto. By the way, leo nilikuwa na Ghetto Boy hapa.
Chizi hapa mtu mbaya kichia.
Chizi kama Katolo Kamilembe.
Oya gang gang, oya gang gang. Bana usikose kutazama wanetu wa ghetto hapa.
Yes sir man.
Msanuaji na wasanua wanetu wa mtaani.
Sasa kama hivyo kinyamwezi au sio?
One love bro.
Peace.
Ghetto, pindi flani la ghetto, la kusikiza ukiwa ghetto, pindi flani la ghetto, la.